Kama vile ambavyo tunaye mwanazuoni mkubwa kutoka nchini Kenya ambaye pia ni mwanafamilia katika Al-Ahadila katika masharifu, Sayyid wa jina wangu Sayyid Sheikh Saleh Al-Ahdal. Karibu sana Shekhe, umeipamba sana shughuli hii. Lakini pia tunao wageni kutoka Tanga, Tanga mjini, Korogwe, bila kuwasahau wageni kutoka kisiwani Zanzibar. Karibuni sana. Kwa upande wa mashehe tunao mashehe wengi sana katika high table, meza imepambwa na mashehe. Lakini nisisahau pia mheshimiwa mgeni rasmi, ukiachilia mbali nafasi yako, wewe ni mwanazuoni mzuri sana, ni shekhe katika mashehe, na ndio maana kulia na kushoto kwako wamejaa mashehe. Tunaye Sheikh Abdullah Ndauga ambaye ametambulishwa, lakini pia tunaye Sheikh Taha Suleiman Bane, mwanazuoni na dai na mwalimu wa muda mrefu. Tunaye Sheikh Mbwana Urari, tunaye pia dai Sheikh Muharram Ziwanda, tunaye Sheikh mwenyeji wa wilaya ya Temeke Sheikh Zailai Mkoyogole, lakini pia pembeni yake yupo mwanatemeke mwingine mpenzi mkubwa sana wa taasisi ya Al-Hikma, mnyenyekevu mno, akiwepo kama hayupo lakini yupo, si mwingine ni mwenyekiti wa Simba Sports Club Alhaji Murtaza Mangungu. Karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna kipekee kabisa tumtaje mlezi wetu ambaye leo amekuja kushuhudia matunda ya kazi yake nzuri, si mwingine ni msajili wa asasi za kiraia ndugu yetu Emmanuel Kihampa ambaye tutamuona na atatoa salamu zake. Karibu sana kaka, tumefurahi sana kukuona na umekuja kishehe. Sasa sijui ulikuja kuoa au kuozesha. Karibu sana. Sasa hivi kwa heshima kubwa ni muombe kwa niaba ya mashehe wote ambao wako hapa Fadilati Sheikh SAYYID SWALEH AHDAL kwa ajili ya kalima. Karibu Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله القائل: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العظيم. نبني كما كانت أوائلنا تبني ونفعل مثل ما فعلوا، لسنا وإن أحسابنا كرمت يوما على الأحساب نتكل. Watukufu mliohudhuria, أهل القبلة والملة، أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله، اللهم حققنا بحقائقها وعرفنا طرائقها. Tukiongozwa na wakubwa zetu kwa vyeo, Mheshimiwa Sheikh Uthman Mas'ud, naibu rais wa kisiwa cha Zanzibar, na tukiongozwa vile vile na Al-Habib Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, rais wa taasisi hii ni ya Hikma, na vile vile tukiongozwa na kusharifishwa na kaka zangu, nikianza na Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa jiji hili la Dar es Salaam, daia mlezi, alhamdulillah, na vile vile Sheikh Al-Hadi Musa ambaye na yeye ana dori kubwa katika kuithibitisha misingi ya amani na imani katika nchi ya Tanzania, na mashekhe zetu na ulamai wetu na duati wetu, alhamdulillah, wote Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe na kheri aliyozijaza katika nyoyo zao. Mimi nimetasharraf ghayatu sharaf Na katika moyo wangu kuna saada ghamira, furaha ambayo kwamba siwezi kuiabir kwa ibarati zozote wala kwa taabirati zozote, lakini itoshe kwamba hii ni katika fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kama kuna mambo ya kufurahikiwa ni kama haya: mahasinul Islam, jamalul Islam, samahatul Islam. Ndoa ni kitu kikubwa sana, wala sio mimi wa kuyazungumza haya mbele ya ulamai waliokuweko na mashaikh waliokuweko, lakini na mimi natabaruku na makamu kama haya kwa kusharifishwa na kaka yangu na ndugu yangu kunitoa kutoka Kenya huko, lazima uje, lazima uhudhurie, lazima ushiriki, na mimi nikawa sina namna isipokuwa nifuate amri yake kaka yangu Sharifa Abdul Qadir hafidhahullah. Al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake alitupokelea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kupitia kwa Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, la yalqayanna ahadukum rabbahu yawma alqiyamati fayaqulu lahu alam usakhkhir laka alkhayla wal-ibil alam adharka tar'asu wa tarba' alam uzawwijka fulanatan khatabaha al-khuttabu famana'tuhum wa zawwajtuka. Sallu ala rasulillah. Ndoa ni kitu kikubwa sana, ni neema. Neema ni nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lakini ndoa ni katika neema kubwa ambazo kwamba ataulizwa mja siku ya Kiyama. Tukiwacha alam usakhir laka alkhayla wal ibil, je, mja wangu ulipokuwa duniani katika maisha yako sikuwahi mimi kukusakhirishia ukawa na vipando mbalimbali? Sasa hivi mambo ya ngamia, punda, farasi hakuna sana, lakini baiskeli, pikipiki, gari, chochote kile. Alam usakhir laka alkhayla wal ibil, ni katika neema za Mwenyezi Mungu, ulizitumia namna gani? Atamwambia alam adharka tarasu wa tarba, mja wangu sikukuacha duniani ukawa kiongozi wa watu. Nani alikufikisha katika uongozi? Ni mimi Mola wako. Ile ilikuwa ni neema, ile ilikuwa ni fadhila, ile ilikuwa ni kheri nimeileta kwako wewe mja wangu. Alam adharka tarasu wa tarba. Mwisho atamwambia alam uzawijka fulanatan, je, sikukuozesha fulana bachelati, sio hii sarfa nimeipenda hii bachelati fulani, ewe bachelor, sikukuozesha bachelati fulani. Unafikiri yule mkeo ulionao ndugu yangu Muislamu na niliye naye mimi tumewapata kwa uwezo ama kwa ujuzi ama kwa uhodari ama kwa mapesa ama kwa ulimi tamu? La, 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 la. Kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam uzawijka fulana, sikukuozesha mimi fulani. Angalia kifungu kinachokuja, khatabaha alkhutabu, yule mpaka kumfikia wewe ama yeye kufika kwako. Kuna mabachela wengi sana wamekodoa macho, wamekesha usiku kufikiria na kupanga watampata namna gani. Wamemaliza ushauri, wamemaliza njia. Famana'tuhum, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia nikawazuia wote wale kwa kudra yangu. Wazawajtuka, nikakuozesha wewe. Tuwathamini sana wake zetu, tuwathamini sana wanawake. Leo wapiga kelele, Na katika munasaba kama huu yatakiwa mashakil azawjia, almashakil alijtimaiya yazungumzwe kinagaubaga wazi wazi na yarekebishwe, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama katika khutba yake ya mwisho alituambia istawsu bin nisa'i khaira, wanawake kaeni nao kwa uzuri, waashiruhunna bil ma'ruf, wema ufanye kazi katika majumba, kauli ziwe mzuri, kuwe na maneno matamu, kuwe na ulaini, kuwe na upole, kuwe na hikma, kuwe na busara. Isiwe kama yale ya yule mmoja kule upande wa pili Kenya kule, kuna bwana mmoja mkewe alimwambia, bwana mume wangu acha kula mirungi bwana. Akamwambia, na wewe acha kujipamba pamba, kujiweka ma makeup saa zote. Yule mwanamke akamwambia, kwa nini mimi najipamba mume wangu kwa sababu wewe unione mzuri? Akamwambia, na mimi nala mirungi nahwa zinipande ili niswadiki kwa wewe ni mzuri. Sasa nikiacha kula mirungi sitokuona tena uzuri wako. Huku mirungi imeharamishwa na hayafai kweli, lakini kuna mirungi mingine, man atlaqa nadhirahu at'aba khatirahu, uraibu wa kutizama tizama wanawake, imma mubasharatan au kupitia mitandao, inapunguza mapenzi na kuona uzuri wa mkeo nyumbani. Bali imefikia wakati sasa hivi na kiwango kwamba wanaume wengi haswa mabarobaro wamerudi nyuma nguvu zao za kutekeleza wajibu majumbani mwao na kuiweka nafasi yake heshima ya ndoa katika majumba kwa sababu ya kutizama tizama haramu. Shahwa yote inamalizika katika haramu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutambue neema kama hii. Naam, na ndoa inatakiwa subra, inatakiwa utulivu, inatakiwa hikma na busara kubwa. Waweza hata ukawa shekhe pia na ukapata mtihani, ukapata mke, pengine ule ushekhe wako hauoni kamwe, akuona kama katuni tu ndani ya nyumba. Wewe ni shekhe wa kuongoza, wa kusikizwa, wa kunufaisha umma, lakini yeye ushekhe wako hauoni, yuko hivyo. Kuna mmoja katika ulama wakubwa alimwambia mkewe baada ya kuona hali kama hiyo, akamwambia, mke wangu, lau ukaniona wewe mimi mbele ya watu ninavyozungumza na ufasaha wangu na darsa zangu na hudhur ya talabatul ilmi na muhibbin na mustami'in, ungaliona ajabu kubwa. Akamwambia, mimi hayo si muhimu kwangu. Akamwambia, kwa sani zako kesho nifuate katika darsa ya al-asri ya tafsirul Quran. Akamchukua akamficha sehemu msikitini, akawa anaona watu hawamuoni, aona ile darsa inavyoendelea. Mashaallah, umma madda albasar, wamejaa wametulia, kaanna ala ruusihim at-tayr, wanasikiliza darsa ya bwana mkubwa. Baada ya darsa, katika moyo wake na fikra yake na khatiri yake, Sheikh akasema, leo mke wangu inshallah ataanza kunifahamu cheo changu na utukufu wangu na nini. Basi wakarudi zao nyumbani, mkewe kimya, haongei wala hata ana habari kama alihudhuria darsa. Kifika nyumbani akamwambia, je, namna gani umeonaje? Akamwambia, wallahi khasara. Khasara? Akamwambia, naam, khasara tena kubwa sana. Hivi watu wote wale umma wote ule umetulia kwa heshima na nidhamu, Watu na murua na adabu zao, wewe peke yako unapiga kelele tu mbele ya watu. Mimi nilifikiri tatizo lako nyumbani tu, kumbe hata na nje uko hivyo. Sasa unaweza pia ukapata mke hakuelewi maskini. Usianze kumwambia bwana mimi shekhe mkubwa. Shekhe ishi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam ndani ya nyumba Sayyida Aisha, kama ilivyokuja katika Sahihain, asema kana ka ahadina, sallu ala rasulillah.
Usiende kumuonesha mkeo shekhe wala utajiri wala nafasi ya cheo cha kidunia wala cha kiakhira. Yule hukuumbiwa kwa kazi hizo, ana kazi yake maalum. Kana ka ahadina yaqumu albayt, akifagia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba, wa yakhsifu na'la sallallahu alaihi wasallam, kiatu chake kikiwa kimekatika, kuna dharura anashona mwenyewe, na akitusaidia kazi za nyumbani. Fa idha uqimat as-salah, hapo ndipo mahali tunapotakiwa tuonekane. Fa idha uqimat as-salah qama ilaiha ka'an lam ya'rifna. Kukikimiwa swala, sasa mke ananiona mimi kama mume, swala ya adhani yaadhiniwa, hata siitikii adhani. Swala imekimiwa, mimi niko kwenye television nabadilisha channel baada ya channel, ama anasoma gazeti, ama anasikiliza nyimbo, ama nimeshughulika. Mke ashaniona kwamba mimi Allah hana thamani katika moyo wangu na maisha yangu, yeye atanithamini mimi namna gani? Ahibati fillah, ya kusemwa ni mengi na maqam hayaruhusu kusema kila kitu, lakini nimetabaruku inshallah kwa haya machache. Na Lakh Saleh mwajina wangu, washuarau yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna illa alladhina amanu. Usitusomee fawailu lilmusallin ukatuacha hapo hapo. Illa alladhina amanu, na ulama watuambia almustathna min almadhmumi mamduhun. Illa alladhina amanu. Inshallah na mimi niingie katika illa alladhina amanu, na rafiki yangu alokuja kutuimbia mashairi naye ni katika illa alladhina amanu. Nimetunga mashairi ala qadri asughu lakal madiha wa madhuka saghahu rabbi sariha wa man ana ya rasul Allah hatta uwaffi qadraka as-sami shuruha. Sallu ala rasulillah. Asada al-ahadila, na hapa hatusifiani nasaba, la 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 la, hatuko huko kabisa, wala hatuinuani ukoo, la la la, hatuko huko kabisa. Ahlul Bait siwezi kuwasifu mimi wala wewe ndugu yangu Muislamu. Ahlul Bait Qur'ani shamaliza kila kitu. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Na sitafahamu hakuna aya dhaifu au kuna aya dhaifa illa almawaddata fil qurba. Na katika simat za ahli sunna wal jamaa ni kuwapenda ahlu baiti rasulillah na kuwapenda ashabi rasulillah. Hii ndio katika simat, alama na sharti za kuwa kiungo katika ahli sunna wal jamaa. Sitaki kwenda huko. Asada Bani al-Ahdal ni katika ukoo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Hakuna mtu amechagua mimi niwe nani, niwe nizaliwe mwanamume wala mwanamke wala mrefu wala mfupi wala nasaba yangu ya kadha, zote hizo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini twasema kutoka katika mimbari hii ya Al-Hikma, katika mnasaba huu adhim, ukiwa wewe ni katika Ahlul Baiti Rasulillah, naam, umepata tashrif, lakini ndani ya tashrif kuna taklifu kubwa sana. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, hivi hivi tu, in ittaqaytunna. Hiyo ni qaid, hiyo ni shart. Ikiwa utamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa na taqwa, utakuwa na khauf, utakuwa wewe waiona ile sharaf ya kunasibika na Mtume sallallahu alaihi wasallama, utumikie dini, utumikie Uislamu. Waislamu wawe ni mabosi wako juu la kichwa chako, wewe ni khadim tu, nasaba yako itembee katika maeneo hayo. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah Taala.
Nikiwa katika ndege kutoka Nairobi na kuja Dar es Salaam, nisameheni nimalizie kilima changu kwa haya mashairi ambayo nimeutungia hunu munasaba na nimetungia kwa bahari ya Rajaz, ambao kwamba ulama wanafahamu ni himaru shuara, kwa sababu ni tafail zake ni sahali. Lillahi darru sadati al-ahadila a'maluhum fil khairi mutawasila. Lillahi darru sadati al-ahadila a'maluhum fil khairi mutawasila. Kam abda'u fi khidmati al-mujtama'i wa atqanu wa ahkamu fil mubda'i بحكمة بالغة وهمة والصدق والإخلاص في المهمة. والشيء من معدنه وأصله مبارك لا شك عند أهله. مسابقات في الكتاب تترى حفظا وترتيلا وذاك يدرى. يحضرها الجموع في الميدان لكرة الأقدام يا خلاني. مشاهد للاحتفال بالكتاب ونشر وعي بين أوساط الشباب. ويرأس المفتي الوفود الشرفاء وكل ضيف منهم تشرفا. والسيد المعروف عبد القادر الأهدلي نسخة الأكابر يرعى النشاط الدعوي باهتمام محاولا جمع القلوب بالوئام. كذا أخوه نور الدين كشكي كذا أخوه نور الدين كشكي له صفاء القلب دون شك. يدعو بأسلوب إلى الرحمن مؤثر في واقع الإنسان. واليوم 100 من العرسان تخالهم كتيبة الفرسان مستبشرين باستكمال الدين بضم نصفه على اليقين. رباه فاقبل هذه المساعي وسدد الخطى لكل ساعي وألف القلوب بالإيمان ونقها من سائر الأدران. واختم بأفضل الصلاة والسلام على حبيبنا محمد الإمام وآله وصحبه الأمجاد وكل تابع وكل.